Hii ni kubwa kuliko kwa mashabiki wa Arsenal. Je, unajua kwamba bilionea kutoka nchini Nigeria Aliko Dangote alitaka kuinunua Arsenal? Kupitia interview hii Aliko Dangote alizungumza ni namna gani ambavyo alikuwa yuko serious na alikuwa anatamani kuinunua Arsenal. Aliko Dangote amefunguka kuwa wakati ambapo alipokuwa anataka kuinunua Arsenal ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2. Aliko Dangote alifunguka kuwa yeye ni shabiki kindakindaki na anaikubali sana Arsenal na ndiyo kilichompelekea atamani kuinunua Arsenal kwa wakati ule. Aliko Dangote amefunguka kuwa kilichomsababisha yeye asinunue Arsenal ni majukumu yake na pia ni miradi yake ambayo aliyokuwa akiendeleza kwa wakati ule, ndipo ndiyo ilikuwa inamhitaji aweze kuipa fedha kwa wakati ule. Hicho ndicho kilichomfanya kwamba asinunue Arsenal kwa wakati ule, ila ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Kwa hiyo wana Arsenal, ili kombe la UEFA lisiwatie kichefuchefu. Bilionea kutoka nchini Nigeria ni moja kati ya shabiki kindakindaki wa Arsenal na anakubali na anaishabikia Arsenal mpaka leo. So kwa kombe la Arsenal ambalo mmelibeba la ligi, hilo linawatosha, ili UEFA mwachieni PSG. E bana, Aliko Dangote, hiyo ni taarifa fupi kutoka kwake ambapo alizungumza namna gani ambavyo anaikubali klabu ya Arsenal na namna gani ambavyo alikuwa anatamani kuwa mmiliki wa Arsenal na kwa sababu ya mapenzi yake ya dhati kwa timu hiyo. Wana Arsenal, msijihisi wapweke sana, bilionea yuko na nyinyi bumper to bumper. Hii ni GX Media na hizi ni update chat kutoka kwetu. Make sure una like, comment, subscribe ili uwe wa kwanza kupata hizi taarifa.
Talking of play, you're a big Arsenal fan. You nearly bought the team, right?
I almost, yes.
And tell me about it.
Well,
You had to make a choice.
When I was really very, very focused on buying Arsenal, then I was also facing the challenge of making sure the refinery gets to its own completion, the fertilizer, the petrochemical. And then when I look at it at that time, I said, okay, fine, but I have needs of funds. Will I go and put, at that time, Arsenal was worth just about $2 billion. Should I put my $2 billion in Arsenal and now allow the business to suffer? Or should I now complete the business? Then I can continue to remain a very big supporter of Arsenal. So I decided that no, I'm going to continue to support them, watch their games, go there, and I am an Arsenal fan rather than now trying to
Do you have a scarf? You have a red and white scarf?
Yeah, I have. Even, you know, the...